Na mtazamaji, unaendelea kutazama Sema na Citizen, mada yetu ya leo ikiwa ni ukuzaji wa vipaji na talanta. Na hii leo tumeweza kuwasikiza baadhi ya wasanii kutoka maeneo ya Kibra na bado tuko nao hapa, na sasa niko naye Dimore In Fact ambaye ni mchekeshaji kutoka maeneo hayo, na nitakuwa namachilia kwanza afanyo yake kabla ya kutuzungumzisha mawili matatu.
Yes.
Twende kazi.
Watu wa Nyanza, in fact. Watu wa Nyanza, in fact. Watu wa Kisii, in fact. Watu wa Western, Kiluhya ni very interesting. Mpaka unaweza communicate na Mluhya through sneezing. Yani ukisneeze, hiyo umecommunicate na yeye na hata yeye ameunderstand ni nini umesema. Amba! Amba kutsia! People do say that we Luo, we are very bright. My friend, we are not bright. It's only that English is being translated from Luo. Do you know when a white person say tomato, a Luo person will say tomato. When a white person say kamkuot kamneke, a Luo person will say kamukuot emonege. By the way, this term called potato. Potato came from a Luo and a white person when they were eating in a kiosk. They were served with a meal. Then a white person tested it and then he said, this meal is sweet. Then a Luo person answered him, potato, iwito. A white person said potato, say again, iwito. My friend, kuna hii story ya politicians, wanaume wakikufa, unasikianga wanawake wanaenda wakisema kwa media, oh, tumezaa naye, oh, tuko naye na mtoto. Kwani sisi wanaume politicians, wanawake wakikufa, ushai kutuona sisi tukienda tukisema, oh, tulizaa na yeye? Do you know sometimes there's this, kuna huyu msanii alisema ati sisi kama watu wa ghetto, ati mvua ikinyesha ati tuna skip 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 tumaluda skip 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 tumal eri sisi tuna skip endu babini kwa masmata Malika Buruburu, South B, South C, Umoja, Green na pia Tao City Center hapa chini. Huko mvua ikinyesha watu wotembea hivi, unaweza dhani wako na jigas kwa mguu. Asante.
Asante sana, anajulikana kama
Dimore, in fact.
Dimore In Fact. Dimore In Fact, kwanza majina yako kamili ni nini, na utueleze tu kipaji hichi cha uchekeshaji. Mbona uchekeshaji na mbona si uimbaji?
Mimi kwa majina ni Eric Omondi.
Eric Omondi, zungumza na Mike alafu tueleze ulianza lini, ulijuaje kwamba unaweza simama mbele ya watu ukazungumza na wakacheka?
Yes. Usanii ya ucheshi siwezi sema juu iko ndani yangu. Yeah. Unaweza kuwa unafanya kitu but we kwako si funny, lakini unaona mtu atacheka. Yes.
Kwa hiyo iko tu ndani, wewe ulikuwa unaona tu ukiinukia ulikuwa unazungumza watu wanacheka na ukaamua.
Yeah. Yeah. Nifanye hiyo usanii ya uchekeshaji.
Aha.
Yes.
Unaona ukifika wapi nayo katika hivi siku za hivi karibuni?
Naona nitakuwa mbali ya kupiga show, then tutainuka hapo. Yes.
Naam. Na mtarudi kwa Nimrod kidogo alafu tuweze kuzungumza na baadhi ya wasanii ambao wanaendelea kuja hapa. Ni mmoja, kuna waimbaji ambao wako katika miongoni mwetu na vile vile kabisa waigizaji ambao watakuwa wanafika hapa kutuonyesha tu yale ambayo wako nayo. Vile vile kabisa Nimrod akiweza kuendelea kuzungumza na yule msimamizi wao aendelee kutueleza tu, na pia yeye nimesikia kwamba akisema yeye pia ni mchekeshaji, tumleta hapa aweze kutupa mawili matatu.
Naam, asante sana Hassan Mugambi. Nafikiri huyo msanii uliokuwa naye ananikumbusha, anaweza kuwa mwanasiasa, maanake naona ana kipaji pia, maanake anapaza sauti kweli kweli. Ananikumbusha gavana wa Pokot Magharibi, John Lonyangapuo profesa. Maanake ni mwanasiasa na pia mchekeshaji, maanake maneno mengi anayotoa lazima ya uchekeshaji. Bwana huyo, tunarejea kwako. Tulikuwa tunazungumzia mtaa kama Kibra. Ni mtaa unaofahamika kuwa na changamoto za aina yake.
Kweli.
Kumeinuka watu wa aina tofauti, viongozi, wafanyi biashara, lakini hatuwezi kusahau hali ama mazingira yaliyoko kule Kibra. Matatizo mengi tu, ukosefu wa huduma zinazohitajika na kadhalika. Vipaji vingi ama wasanii wengi walioinukia hapa wameinukia katika maisha gani?
Unajua ile maisha iko pale Kibera ni maisha iko hata places zingine duniani, ni places ziko na maslums. Lakini we kama msanii ama we kama ni mkazi wa Kibera, huwa tunasema usiwache hiyo Kibera ingie kwa akili yako. Juu ukiwacha hiyo Kibera ingie, itafanya ulose hope kabisa. Sasa unajua sisi ujaribu kuinject hiyo hope, eh? Unajaribu kuleta matumaini kwa hao wasanii wa Kibera, wajue hii kitu inawezekana. Hii kitu inawezekana, kuna huyu amefanya, alikuwa Kibera, imekuwa na amekuwa amefanikiwa. So ni ile tu kujaribu kufanya, kujaribu kusukuma ndio watu wajue sio Kibera ndio ati kuna shida mingi. Hapana, mashida ziko, lakini kujaribu tu kusukuma, na at the end of the day inafaa ujue unaweza toka pale Kibera through ile kitu unafanya. Huwa tuko na program inaitwa Mission I Am Possible. Hiyo inamaanisha ile kitu uko nayo kwa brain, ukianza kuiwakia na uanze kufanya bidii na uanze kuomba Mungu na uanze kufanya rehearsal, siku moja utakuja toka, itakuja kuwa possible.
Na kuna wengi wanaangalia sanaa hawajui kazi inayofanyika ndani ya sanaa. Wengi hufikiria tu ni kuamka tu siku moja na kusema kwamba nina talanta ya kufanya kitu fulani. Wengi hufikiria hivyo.
Kweli.
Ni tofauti na sisi ambao pengine ni wanahabari na kadhalika, manake ni kazi ambayo unaifanya kila siku, una masomo yake na kadhalika. Lakini sanaa kuna wengi ambao hawaichukulii umuhimu wa kwamba niende skuli, niende katika taasisi ambayo inafundisha niweze kuelewa. Kuna wengi ambao hata kufanya rehearsals kabla ya kwenda kufanya show hajui. Kwa hivyo utakuwa unatueleza hayo tukirejea hivi punde, umuhimu wa kujitayarisha ama kujipanga ama hata kwenda shule ama kujiunga na taasisi kama yenu kuweza kufundishwa. Unapiga hatua baada ya nyingine. Wengi huamka tu akafikiria kwamba naweza kuamka nikachekesha watu. Kwa hivyo utakuwa unatueleza hayo muda mfupi kutoka sasa. Tunarejea hivi punde tu. Hassan Mugambi atakuwa anarejea na msanii mwingine, na pia vile vile mimi nitakuwa najumuika na msanii mwingine tajika tu, amefahamika katika fani hii, lakini amebobea sana katika masuala ya uchekeshaji. Atakuwa anatufahamisha alianzia wapi na mpaka kufikia sasa. Je, usanii huu umeweza kumlisha na kumjenga ama vipi? Usiondoke hapo ulipo.